Na bibi ya Shokora wa Nairobi ndio wametoka, na saa hizi as we are speaking, mkubwa wa DCI Juja ameenda na funguo za nyumba za bibi ya Shokora wa Nairobi na funguo za gari. Mahali watalala atatuambia kesho watalala wapi. Now this is what happened. Na hiyo ndio imefanya hata nifungue hii live, nimejam sana. Shokora wa Nairobi jana alikuwa na fracas. Kuna mtu ambaye walioenda wakakuwa na issues na yeye akiwa mambo zake, na wakati walifika Witeithie, wakati walikuwa na issue na yeye, Shokora Nairobi was driving, alafu kuna gari inakaa ya polisi nayo ikakuja ikamzuia mbele. Shokora wa Nairobi, kwa wale ambao wanamfuata, amekuwa akitoa nyimbo za kutetea Wakenya na kuambia watu ambao wanashirikiana na wenye wanapiga Wakenya ni wasaliti, na amekuwa akiwataja mpaka majina zao. Sawa. Wakati Shokora wa Nairobi aliona gari imekuja imemzuia, akaikimbiza juu alikuwa na wanaume wanne. Wakati alienda kuwakimbiza juu alikuwa na wanaume wanne, wakati alienda akafungia hiyo gari, kushuka akatoa hao vijana kwa gari. Kutoa vijana kwa gari, wengine wakahepa, wakabaki na mmoja. Akachukua huyo mmoja akampeleka polisi, Witeithie Police Station. Wakati alimpeleka Witeithie Police Station, akaandikisha akasema, huyu amenizuia barabara na nina doubt ni mkora, na ndio maana nimemleta police station. Lakini mzee wa ule kijana akakuwa na yeye amefika, baba yake. Wakati alifika, wakatoka nje, wakaongea, wakarudi, vijana wakatolewa ndani, mzee akaandikiwa OB, Shokora wakawekwa ndani na hao vijana wangapi? Watatu. That is not the issue. Wakati Shokora alinipigia juu ilikuwa usiku, sasa story ikamgeuka. Wakati tulifika pale na ilikuwa usiku na shaandikiwa ni yeye, kufika asubuhi Shokora, wakati tulifika huko, OCS wa Witeithie akatuambia hii ni issue kidogo sana, wacha mzee akuje, mkae chini muongee. Kama mzee anasema kuna kitu ilipotea, alipwe, mumalizane hiyo kitu. Mzee akakuja, mzee akasema kijana yake alipoteza simu ya 17,000 per day, analipangwa 2000, so amepoteza siku mbili, anastahili kulipwa 4000. Alafu kuna 7000 ambazo he was siphoned, 7000 ambazo akusema who siphoned, akapiga hesabu ikakuja 27,000. Hiyo ni leo asubuhi. Nikaambia Shokora, juu huyu mzee amekubali tumalize hii kesi, lipo huyu mzee pesa yake. Shokora akamwambia, "Mimi niko na 20,000." Mzee akasema leta 25. Tukarudi kwa OCS wa Witeithie, tukaambia OCS wa Witeithie, mzee wamekubaliana hii kesi wa withdraw hii kesi juu mzee alipata OB before Shokora. Mzee kwenda kutumiwa pesa, OCS akatuambia tulieni kwanza, akatoka akaenda after 5 minutes akarudi akasema simu zimepigwa na nimeambiwa hiyo kesi isiishie hapa, na Juja DCI wametuma DCI wengine wakuja wachukue Shokora na hao wenye walishikwa na wao. Hiyo kesi itaishia wapi? Itaishia Juja. Tukamuuliza, si tumemaliza na hii kesi na wewe ni OCS hapa, we just finished the issue. Wakasema hapana, mimi I have received the commands from above. The commands from above says I am not the person responsible to solve this issue. Tukasema sawa. Remember, ukishtakiwa na mtu uko na haki ya kuongea na yeye, akikubali mumalizane, ama akikataa upelekwe mbele. Which at all, Shukura alikuwa ameambiwa kama unaachiliwa unaachiliwa na bond ya 5000, kila mtu 5000, alafu kesi mtaenda kusikiza baadaye. Na mzee akasema hataki mambo ya makesi, yeye alipwe simu yenye ilipotea na hizo siku zake mbili ambazo zimepotea na 7000 that he was siphoned. So hiyo story ikakatishwa hapo from OCS wa Witeithie. Within 3 minutes Subaru ilikuwa imefika Witeithie. Subaru ikafika Witeithie. Hao ma DCI wakati walifika wakaniita mimi, wakaita mzee na Sokora. Sasa wamewekwa ndani tena, wamerudishwa ndani na huyo kijana ambaye walikuwa wamegombana na huyo nani.
Mzee akaulizwa unataka aje na hii story inaendelea aje? Wakaelezea whatever nimewaelezea saa hizi. After tumemaliza hiyo story yote, au DCI wakatuambia hii story hata ni kidogo sana. Kama mshakubaliana na mzee, wacha turudi kwa mkubwa wetu, na juu wamesema they cannot trust Witeithie police station.
Who is this? Who is mzee? Twende detail because nachemka.
Mzee, nasema mzee ni mtoto ya kijana mwenye alikuwa anaendesha gari ya baba yake.
Who is mzee?
OCS wa Witeithie akatuambia one, kijana mwenye alikuwa anaendesha gari hana driving license. Secondly, Shukura Nairobi driving license yake ilikuwa imeexpire. So wote wako na makosa kwa barabara. Badala hii story iescalate na ifanye nini, lipaneni na mzee akakubali. But DCI wa Juja wakatuambia sisi tumeelewa hiyo story na hiyo story imeishia hapo. Tuende kwa mkubwa wetu Juja, ni yeye atamaliza hii story. Juu hata sisi tuko under yeye. Tukaenda mpaka Juja saa 5. Tumeshinda Juja, tumeshinda Juja. Wakatoa ile withdraw, the withdraw whatever, hiyo ya withdraw. Tukangoja mzee akatumiwa pesa yake 25,000 ya damage ni withdraw two kesi, na tukaenda zetu. Tukakaa over 3 hours kama wajakuja. Wakangoja, tumeenda sisi wote, tumebakisha Shukura na bibi yake. Shukura akawekwa ndani tena. Nikapigiwa simu nikaambiwa Shukura amewekwa ndani tena, kwa nini? Nikarudi mpaka huko. Kufika huko nikapata huyo sasa mkubwa wa DCI, nikamwambia I'm a person of interest on this case. Mbona Shukura ameshikwa tena na mzee ashatumiwa 25,000 na wakamaliza kesi? Huyo mama akasema hakuna kitu anajua. Nikamwambia, are you the head of the DCI hapa? Akasema yes. Wewe ndio umeletewa kesi ya huyo mzee mwenye amemaliza kesi, mpigie. Mzee akapigiwa simu. Mzee akakuja. Mzee akaulizwa na DCI, umemaliza kesi na huyu jamaa Shukura? Akasema eh. Sawa. Wewe umelipwa 25,000 damage zenye uliitisha eh. So you are not the complainant. Yes. Kwenda kuangalia ile OB ambayo Shukura ameandikiwa hapo, ameandikiwa robbery with violence. Mimi nikauliza DCI, huyo mama huyo mkubwa huyo wa huko, nikamuuliza hii kesi iliisha na mzee alilipwa na ameenda. Sasa mumeandikia Shukura ati ameiba robbery, ati robbery with what? Violence. Who is the complainant? We just need to know who is the complainant. Ndio kesho from saa hii tujue ni nani huyo tena ameshtaki Shukura. Do you know what that madam did? Huyo madam amejificha, akatuma mtu mmoja wa kazi wake, akaenda akachukua bag, akachukua funguo za Shukura wa Nairobi za gari, na hizo funguo ziko na funguo ya nyumba. Nikapata huyo DCI nikamwambia, hizo funguo zenye umechukua za gari ziko na funguo za nyumba na ni bibi ya Shukura anaendesha hiyo gari saa hizi. Simumrudishie hizo funguo kwanza. Akasema huyo mkubwa wa DCI ni ameitisha. Nikamwambia sawa, mpelekee. That woman amejificha, akaenda. Tukamwambia sasa, juu mama amehepa, simtuletee funguo ndio at least hata bibi ya Shukura apate mahali pa kulala. Kesho tuamkiane asubuhi, kama ni hiyo koti inaendwa iendwe. Juu mmekataa kutuambia the complainant na mmekataa kutuambia ni nani, ni kwa nini kesi ambayo iliisha na wakamalizana tena imeripuka tena. So tell me, at that situation where they keep on fighting back and forth, na kijana alikubali makosa yake na wakamaliza, what is going on? Who is gaslighting a whole issue? And I want to tell you, the DCI officers wa Juja, they are very cooperative na tulimalizana na wao vizuri na ni wao walitusaidia kutatua hiyo kesi. The other person who is influencing, huyo mkubwa, huyo mama wa DCI, huyo mkubwa mwenye ametoa hizo oda zote na akasema Shukura ashikwe tena, akasema Shukura ashikwe tena, alright? Na akasema ya kwamba no one will give other orders isipokuwa yeye, na akahepa na akaenda mpaka na funguo za wenyewe kwa nyumba. Who is behind all that and what is going on? Na ndio ninasema mimi nimewaita hapa, kama Sokora alikosea makosa yake ijulikane, ashtakiwe kisheria, na kama hajakosea free Sokora.
Eh, nataka kuongea Chris, unyamaze. Chris, this is not your word. This is my word. These are my words. Number one, kwa kesi ya Shoko.